Hii ilikuwa inafikia strength yake ndani ya muda gani?
Siku 28.
28. Nimekuja hapa tangu nije hapa siku 28 zimepita hazijapita.
Zimepita.
Acheni ubabaishaji. Msiniambie upuuzi. You are talking nonsense. It doesn't make sense to me at all. Ya mwisho mmemaliza kuweka nguzo lini?
Tarehe 12 mwezi wa 10
Mwezi wa 10. Tarehe 12 mwezi wa 10.
ndo tumekasa.
Katikati hapo mliacha. Sababu mimi I'm surprised when you are talking about COVID issue now. I don't understand that kind of sentence. It doesn't make sense to me at all. Wewe ni consultant.
Ndio.
Nyie ndio matatizo. Wewe ulitakiwa umbane mkandarasi kwa niaba ya mshitiri, si ndio? Lakini wewe unaingia kwenye kutoa sababu za ovyo ovyo. Nimekuja hapa, angalia wananchi wanalalamika. Mara ya mwisho umefanya kazi hapa lini?
Au wiki moja iliyopita.
Mlikuwa mnafanya nini wiki moja iliyopita?
Ni kwa ajili ya kuandaa ili eneo ili tuweze kukata hizo nguzo, kuchimba hapa, kuchimba ile eneo kama unavyoona material tumechimba pembeni kule ili kuandaa ile eneo kwa ajili ya ujenzi.
Nini kilifanyika? Kuliandaa ni nini? Bana, sikiliza bana. Unaona wananchi wanachosema? Mnaona hasira za wananchi hawamuelewi? Mnaona haya? Kwa mlitegemeaje kiongozi wa nchi atukanwe kwa matusi haya hapa? Mnategemea kiongozi wa nchi aje adhalilike kwa upuuzi mnaofanya ninyi? Mnachofanya ni sawa? Wewe si Mtanzania?
Ndio.
Ni sahihi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutokana na jinsi tunavyoenda na ujenzi wa hapa, hiyo changamoto ambayo tunaipitia kwa utaratibu wa ujenzi wa daraja, sisi tuko sahihi kutokana na changamoto ya huu mto.
Mko sahihi. Ipi changamoto ipi?
Moja ni huu mto. Mara ya mwanzo hili daraja lingekuwa limeshakamilika. Moja ya sababu ambayo imechelewesha hili daraja kukamilika ni kutanikwa kwa huu mto.
Sababu hiyo mmenipa hata nilipokuja hapa.
Sawa.
Nimesema hiyo hiyo, nimekuta hivyo hivyo. Ndio.
Baada ya kumaliza ule ujenzi wa piles, hii hapa inatakiwa kufanya ni test kwanza zile, tuangalie kwamba hizi zinaweza kuhimili
Ni lini inafanyika? Kwa sababu mimi ukiniambia kwamba mto unaongezeka kila siku unaongezeka, ina maana unavyozidi kuchelewa ndio unazidi kufanya nini?
utanuka.
Utanuka. Alafu utaniambia siwezi kujenga tena kwa sababu mto umetanuka zaidi. Wewe si ni engineer, si ulifanya design hapa?
Ndio ilifanyika
Ndio. Wananchi wanalalamika, wanasema mnadanganywa sababu hawaoni kinachoendelea. Mimi nilipokuja hapa mlinionyesha hizi pale ndio mnaweka. Mimi nataka niwaambie, haturidhishwi na spidi mnayoenda nayo hapa.
za juu.
Hii ni tatizo. Wananchi wanalalamika hapa. Serikali imeahidi kutatua kero zao. Nyinyi mnatakiwa mfanye hii kama kazi ya dharura.